الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى، صلاة دائمة ومستمرة إلى يوم نلقاه. أشهد أنك بلغت الرسالة يا رسول الله، وأديت الأمانة ونصحت الأمة ومحوت الظلمة وكشفت الغمة، وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين، فجزاك ربك خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه يغفر لكم وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: من سعادة ابن آدم ثلاثة. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema furaha ya mwanadamu na saada ya mwanadamu ni mambo matatu. Wa min shaqawati ibn adama thalatha, na vile vile maharibiko kwa mwanadamu na huzuni kwa mwanadamu na balaa kwa mwanadamu ni katika mambo matatu vile vile. Ni yepi mambo matatu hayo ya furaha kwa mwanadamu na ni yepi matatu hayo ya huzuni kwa mwanadamu? Mtume anabainisha, anasema min saadati ibni adam almar'atu as-saliha walmarkabu as-salih Walmaskanu salih. Mambo matatu haya ni furaha kwako mwanadamu, na mambo matatu mengine ambayo ni huzuni na uovu wa mwanadamu atayataja Bwana Mtume baada ya muda mchache. Akitaja Mtume kwamba kuna saada, kufanikiwa na furaha katika hayo mambo matatu, bila shaka ni moja katika misingi ya maisha, kwa sababu yeye anajua zaidi kuliko sisi Bwana Mtume. Na kwa nini anajua zaidi? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hasemi porojo Sayyiduna Rasulullah, anachokizungumza Mungu amemfunulia akamwonyesha. Huwa alladhi zakka Allahu lisanahu faqala wama yantiqu anil hawa ba'dama zakka aqlahu wa zakka jalisahu wa zakkahu kullahu. Mtume katakaswa na Mwenyezi Mungu katika kila upande, anamwambia ma dhalla sahibukum wama ghawa. Ni utakaso kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hajapotea kwa jeuri wala hajapotea kwa kusudi Mtume Muhammad. Wama yantiqu anil hawa, kautakasa ulimi wake, hasemi porojo wala matamanio ya nafsi yake. Wazakka shar'ahu, na sheria alompa kaitakasa. In huwa illa wahyu yuha. Wazakka jalisahu, akamtakasa mpaka yule mwalimu alokuwa anamfundisha Mtume ambaye ni Jibril, akamwambia allamahu shadidul quwa. Wazakka basarahu, na mpaka macho yake Mungu anayetakasa, nasema mazagha albasaru wa ma tagha. Wazakka fuadahu, na moyo wake Mtume akautakasa Mwenyezi Mungu, sema kadhaba alfuadu ma raa. Wazakkahu kullahu, na ye mzima ametakaswa. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Sasa ukimgusa Mtume kila upande ametakaswa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni vyema ukasikiliza maneno yake biadhani alqalbi qabla an tasma biadhani aljawarih. Ni vyema akisema Sayyiduna Rasulullah ukafungua masikio ya moyo wako kabla ya masikio ya kawaida, kwa sababu anayoyasema sio desire, sio matamanio, sio fikra zake, sio porojo, sio mambo yaliyokuwa hayana msingi anayasema apate yeye faida fulani fulani za kidunia. Saadatul mar, kunali saada kwa mwanadamu katika mambo matatu haya Mtume anayabainisha. Almar'atu saliha, ukipata mke bora umepata saada. Walmarkabu salih, ukipata kipando bora umepata saada. Walmaskanu salih, na ukipata makazi bora umepata saada. Wa inna min shaqawati ibni adam, na vile vile kuharibikiwa kwa mwanadamu kinyume cha saada. Anasema Mtume, almar'atu suu, ni kupata mwanamke mbaya. Walmarkabu suu, na kupata kipando kibaya. Walmaskanu suu, na kupata makazi mabaya. Katika makundi mawili haya sisi tuko katika kundi gani? Kwa sababu kila mmoja wetu hapa imma atakuwa katika kundi la mwanzo au atakuwa katika kundi la pili. Na mimi simuoni kwa alama, pengine unaweza kuniona mimi ninayezungumza ukafikiri niko katika kundi la kwanza, kumbe niko katika kundi la pili. Kila mmoja anajijua mwenyewe. Bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajijua mwenyewe. Sasa hesabu za haraka haraka, hasib nafsaka qabla an tuhasab, ihukumu nafsi yako kabla hujahukumiwa. Na tuliokuwa hapa sasa hivi tujihukumu nafsi zetu kabla hatujahukumiwa. Tuzihukumu katika mawili haya, tuitupe nafsi yetu katika jambo la mke bora, tutizame yule alo nyumbani, yule ni bora, na ili upate kumjua ni yupi bora, Mtume anabainisha Anasema almar'atu salihatu hiya man idha amartaha ata'atka wa idha nadhartaha sarratka wa idha ghibta anha hafizatka fi malik wa fi nafsiha. Ubora ni huo alioutaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanamke bora ni yule ambaye kwanza ukimtizama unafarijika, umefurahi. Pili, ukimwamrisha anakusikiliza katika amri ulizotoa. Tatu, ukighibu, ukiwa mbali naye, heshima anakuwekea vile vile kama anakuona. Tena anakuhifadhia heshima yako na anakuhifadhia mali yako na kilichokuwa chako kama unacho. Hasemi kwamba leo hayupo nimepata golden chance, siku zote ananifungia tu baina ya kuta nne, leo hayupo, na huko alikokwenda huko atachukua mwezi, miezi miwili, basi paka akiondoka panya utawala. Mtayafanya nilokuwa nanikataza yote, akirudi nimetosheka shibe yangu. Atajuaje? Atajuaje na yeye yuko ughaibuni na mimi niko hapa? Ukamwona anatoka amevaa ile wanaita ninja, na ninja leo imekuwa ni burqui au ni kitu ambacho ni haqun urida bihi albatil, ni kitu cha haki lakini kimetafsiriwa kwa malengo ya batil, kwa sababu wake zetu wengi wao hawavai ninja kwa sababu ya uchamungu. Ninja inayovaliwa hapa Unguja na katika East Africa nzima ina mambo matatu makubwa. La kwanza, inavaliwa kwa uchamungu na haifiki hata 10% kwa wanawake wanaovaa ninja kwa sababu ya uchamungu. Naiita hivyo kwa sababu ndo itafahamika ni kitu gani. Ukisema niqab au burqu watu hafahamu. Wachache miongoni mwa wachache ndo wanaosema kwamba huu uso wangu unafitinisha, nikitoka sitaki kumpa mtihani mtu mmoja katika wanaume watakaoniona, na kwa sababu sitaki kutizamwa wala sitaki kutizama mimi, natoka mutahashimatun mutahajibatun mutanaqibatun. Anatoka mwanamke huyu mcha Mungu kwa sababu hataki kukutana na wewe ambaye una maradhi ya kuona wanawake wazuri kisha ukavumilia, hataki kukupa mtihani. Ni asilimia ndogo mno kwa wanawake wanaovaa niqab. La pili, wanavaa kwa sababu hawataki kuharibu nyuso zao kwa miale mikali ya jua. Ameshatia krimu zake ghali, ameletewa kutoka Dubai, na masahiq zile podari zile na mashedo yale ambayo mwanamke hukaa muda mchache wa kukaa kwenye kioo akajipakaa manukato yale na mapodari yale ni dakika 35. Hapo ndo minimum. Anasema sijamaliza hapa, ni haraka haraka tu, kama nitakaa kwa kituo basi ninachukua mpaka saa kasorobo mpaka saa 1:30. Nini kinachoshughulikiwa? Ni kiwiliwili hiki hapa ambacho ni uso. Ya retu mwanamke angekuwa anaushughulikia moyo wake kama anavyoshughulikia uso wake, lakini kiungo muhimu ambacho ni moyo kimeachwa kilaanike, kiharibike kwa sababu ya dunia. Basi anavaa kitambaa cha kufunika sura yake kwa sababu kaambiwa na yule mpambaji wake, hairdresser wake kule salon, kwamba jua linaharibu sana uso wako. Kwa hiyo ukitoka hakikisha unafunika uso wako kwa kipande cha nguo. Asa akikwambia mume wangu ninunulie ninja, usione da mke wangu kawa mcha Mungu. Sasa hakuna ucha Mungu hapo, kinataka kulindwa kile kiungo cha uso kikipate majasho wala miale mikali ya jua. Na lengo la tatu la kuvaliwa kwa ninja na mabalaa nataka kwenda kufanya, kwa hiyo sitaki mtu anione.
Akiniona watu Unguja ni watu hao kwa hao tu, sote tunajuana ndugu. Ukitoka hapa ukifika wapi anakujua fulani, mke wa fulani, mwana wa fulani, binti wa fulani. Kwa hiyo nikionekana mitaa ile ya pale, watajua mke wa fulani leo tumemuona kadha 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 kadha, basi tutamwambia mwenyewe, au tutachukua hatua kadha, tutachukua hatua kadha. Kwa hiyo ili nisionekane na mtu yoyote, nitavaa ninja, nikijitupa katika sehemu fulani, nani atajua kwamba mke wa fulani leo alikuwa katika sehemu fulani, mwana wa fulani tumemwona katika sehemu fulani? Billahi alaikum, kama ni uongo habari hizi niambieni. Nani anakwenda kwenye rusha roho na kavaa ninja? Ile ninja ya nini katika rusha roho? Katika vilabu vya starehe, kama ni ya uchamungu, ile uchamungu ungekuzuia kufika pale, ule uchamungu wenyewe, fadlan an tanqib. Lakini unaweza kumwona mwanamke yuko katikati ya watu, cha kike na cha kiume, mix, ikhtilaf baina arrijal wan nisa, na yeye yuko katikati yao, lakini amevaa nini? Ninja. Sasa ile ya uchamungu ile, kama ya uchamungu angekuwepo sandwich kati ya mwanamume na mwanamke, angekuwepo kama lemao katika mikono ya mtu baina ya wanaume na wanawake. Kama ni ya uchamungu ingefika stage ile? Sio kweli. Ni sawasawa na mtu kuwa baa akaagizia kinywaji cha pombe, kisha akamwambia mwenzake usinywe kabla ya kupiga bismillah. Akanyanyua glasi ya pombe akasema bismillahir rahmanir rahim. Kama anamjua kweli huyu alosema kwamba kila kitu katika maakulati na mashurubati waanze kwa bismillah, asingefika sehemu ile. Au ni mlevi alokuwa baa ameletewa kuku, akauliza kwanza, kuku huyu kachinja nani? Sio mnachinja chinja tu huko, sisi wengine Waislamu, kachinja nani? Mkristo au Muislamu? Angekuwa Muislamu wa kweli asingefika sehemu kama zile. Sasa hiyo ninja yako uliyoivaa katikati ya wanaume, tena katika mambo ya ajabu, ni ya uchamungu au ni ya maasia, kwamba nimekuja watu wasipate habari kwamba nimekuja mimi katika hafla hii. Mtume anasema almar'atu salihatu, mwanamke bora mzuri, man idha nadharta ilaiha sarratka, kwanza ukimtizama unapumbaa. Kupumbaa ni kufarijika, kufarijika ni kufurahi kwamba nimechagua mke mzuri, nimeburudika katika moyo wangu. Ndo mapambo ya mwanamme. Allah anasemaje? Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanin walqanatiri almuqantara min aldhahabi walfiddati walkhayli almusawwamati walan'ami walharth dhalika mata'u alhayati ad-dunya. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanina walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda walkhayli almusawwamati walan'ami walharth dhalika mata'u alhayati ad-dunya. Nini mata'u alhayati ad-dunya? Starehe, furaha ya dunia. Ni hivi vitu alivyovitaja Mwenyezi Mungu. Zuyina linnas, wamepambiwa watu, hubu shahawati, kupenda matamanio, minan nisaa, mwanzo kawataja wanawake, minan nisaa kawataja wanawake kwamba ni pumbao, ni matamanio, ni pambo la hii dunia. Mtume alipowatahadharisha Waislamu akasema, ad-dunya hulwatun khadra wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzur kaifa ta'malun fattaqu dunya wattaqu nisa, ogopeni dunia na ogopeni wanawake, kwa sababu katika pambo lilokuwa linafitinisha zaidi basi ni mwanamke.
Kwa hiyo Mtume anasema ukimtizama unafurahi na mke wako huyo, kisha ukimwamrisha anakutii. Ikiwa kule nyumbani mkeo unaotoa amri akikusikiliza na ukitoa oda anatii, basi hilo ndilo tunalolizungumza hapa, saadatu rajul. Mke wangu nataka kadha, mume wangu nitafanya kadha, na ninafanya kadha kivitendo, sio kuitikia. Mume wangu hutaki kadha, sitofanya kadha. Unajua kama wanawake wana heshima sana kwa waume zao katika jamii yetu tunayoishi, lakini unajua wanaume zao wepi? Waliokufa, walikuwa wameshafariki. Wanawake wana heshima mno kwa waume zao, lakini walikuwa hawapo tena duniani, wameshakufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamke anapofiwa, ile eda ya kukaa miezi 4 na siku 10, mwanamke hata nywele yake huioni, mwanamke husikii harufu yoyote ya manukato, mwanamke humuoni kuzungumza na ajnabi yeyote mwengine awae. Kwa nini? Kwa sababu yuko katika eda na haifai yeye kufanya vitu kama vile. Na eda unakaa kwa ajili ya kumfanyia nani? Heshima kwa mume. Ndiyo maana mwanamume anapomuoa mwanamke akimwacha kwa kufa, hata kama hajamuingilia, mwanamke atakaa eda kwa kuheshimu ile ndoa. Yaani ukamuingilia, ukamuoa mwanamke kisha ukamwacha bila kumuingilia, ukafa wewe, bado eda itakuwa iko pale pale, heshima ya ile aqdi nikah alladhi jara baina alithnaini, kwa heshima yako. Sasa wewe unaondoka leo duniani, huku ndo mimi sifai kuzungumza na huyu hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu ajnabi. Heshima ile kwa sababu unampa yule mumeo. Sasa unampa mumeo aliokuwa ameshakufa heshima kwamba huzungumzi na mwanamume yoyote, lakini mwanamume yule yule alipokuwa hai kabla ya kufa kwake alikuwa akiongea na watu wa Unguja nzima. Sasa je, ni haki kumtunza na kuitunza heshima yake alipokuwa hai, au haki zaidi ni kuitunza heshima ya mumeo alipokuwa tayari kisha kufa? Kisha kufa, kisha kwenda kwao, kisha kwenda kwa Mola wake, anakwenda kupokea yalokuwa yake huko, wewe umebakia huko. Sasa Uislamu wako na sheria hasa, utaona mikakati mikubwa. We kizuka hapo unatoka nje, we kizuka unazungumza na huyu, we kizuka hufai kusema kadha. Jamani, mbona mume wangu alipokuwa hai nilikuwa nikisema na kila mmoja. Sisemi kwamba kizuka ndo afanye anavyotaka, lakini heshima ambayo unaiweka kwa huyu mumeo ambaye kishakufa, huoni kwamba ilikuwa ni aula kuiweka alipokuwa hai? Alipokuwa hai ulikuwa unafanya nini wewe? Unatoka bila ruksa yake, unafika unakofika. Leo kafa, unakaa ndani ya nyumba mpaka unabadilika rangi, hutoki hata dakika moja, kwa sababu unaweka heshima kwa mumeo. Mbona alipokuwa hai ulikuwa unatoka unafika mpaka unakofika? Huoni kwamba ni aula zaidi kuweka heshima kwa waliokuwa hai kuliko komesha kufa? Saidina Abubakar anamwambia mtoto wake Aisha, kafinuni fi thawbi hadha, ni kafini katika nguo yangu hii hii nilikuwa naivaa. Aisha akamwambia, ya abati inna thawbaka fihi ba'dul bila, nguo yako imeshaoza, imeshakuwa manake kuukuu. Kwa nini tukuzike katika sanda ilikuwa kuukuu? Akasema, wa madha af'alu biljadid alhayyu aula biljadidi min almayit, niifanye nini nguo iliyokuwa mpya mimi na nitakuwa nishakufa? Alokuwa hai ni bora kutunukiwa mpya kuliko mimi ambaye nitakuwa nishakufa tena. Ndio kishakufa huyo mtu. Ndio Imam Malik akatoa fatwa, na fatwa zile zilikuwa zimetanguliwa. Siku alipokufa mwanamke, akaja mkoshaji. Yule mkoshaji akamtukana mwanamke alokufa maiti, akamwambia alikuwa mzinzi. Mungu akapenda Kuwa wakili wa mwanamke aliokuwa amekufa na kumtetea katika habari hii. Mwili wa maiti ukawa kama gundi, ukaukamata mwili wa mkoshaji, mkono wake ukawa umekamatana. Watu wanauliza, anuhdhiru lkafan, je, tulete sanda? Mwanamke mkoshaji anasema mahlan, subirini kidogo. Anuhdhiru lkafan, masaa yanapita, je, umemaliza? Anasema mahlan, subirini kidogo. Kumbe uko ndani mwili wa maiti umeukamata mkono wa mkoshaji, kila anapoutoa pale hautoki. Aliona kwamba huyu kishakufa naweza kumsema ninavyotaka, lakini kumbe Mungu hata kama mtu amekufa, Mungu hafi, anatizama. Wama kunna anil khalqi ghafilin, hatukughafilika sisi na viumbe wetu. Mkono akiutoa hautoki, kila akikapapatua atoe hautoki. Mwisho watu wakaamua kuingia hivyo hivyo. Unaona tena adhuhuri imekwisha, sasa inaingia alasiri. Ukoshaji gani huo? Inabidi tuingie. Wakaingia kwa nguvu, fawajadu almas'alata hakadha, wakapata hali iko kama vile. Wanamuuliza vipi? Naambia umeganda mkono. Watu wakasema sasa tufanye nini? Tunataka kumzika maiti. Ulama wakaja, miongoni mwa ulama walioulizwa akasema tukate kipande katika mwili wa maiti ili tumuokoe aliokuwa hai, kwa sababu aliokuwa hai ni bora kuliko kwa kisha kufa. Huu tena ni mwili tena kisha kufa huu. Kwa hiyo maadamu hautoki mkono, basi tukate nyama katika kipande cha maiti tumwache huu tena, hata kama tumeondosha akawa na jeraha kubwa, ndo maiti tena. Lakini wenzake walimpinga, wakamwambia la naqta'u yada almughassila linukhallis almayit, tukate mkono wa mkoshaji tukamzike maiti. Wakasema tutamkataje yule alikuwa hai? Huyu yuko hai bado anaishi, bado anatafuta. Kwa hiyo huwa aula min almayit, huyu ni bora kuliko alikuwa kishakufa. Hata madaktari wakiona kwamba hapa mtoto na mama kuna uwezekano mmoja wao hapa lazima mmoja afe ili mmoja apone, basi anatizamwa nani aula zaidi. Na wanachuoni wa dini katika hayo mambo na wana ara tofauti, wanasema bora tumuue mtoto abaki mama, mama ataleta watoto wengine. Tukimuua mama kibaki mtoto, huyu mtoto nani atamnyonyesha, nani atamlea, nani? Lazima zinakuja rai kama hizo, watu wanafikiria ile aulawia, yale yalikuwa aula zaidi kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo sema tusimkate mwili maiti, tukate mkono wa mkoshaji. Nasema tusimkate mkono wa mkoshaji, tumkate maiti kwa sababu yeye kishakufa. Rai zinagongana. Imam Malik alipokuja akasema la, nisubirini. Akamuuliza mkoshaji, we umefanya nini? Nikamwambia nimemwambia mwanamke huyu anazini sana. Sasa hata kama anazini ndo mtangaze? Kuna jambo moja kubwa linaitwa sitara, kumstiri mwenzako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia ikiwa unamstiri mwenzako Muislamu, na mimi nitakustiri kesho akhera. Unamuona hasa kwamba kafanya jambo fulani, basi kumstiri ni aula kuliko kumkashifu mbele ya watu. Sasa hata ikiwa ni maiti pia una haki ya kumkashifu, kwa sababu alifikiri labda atanyanyuka saa ngapi, atajitetea saa ngapi. Ah, mwanamke wewe ulikuwa mzinifu, wewe leo umekufa. Basi Mungu akamwonyesha wazi kwamba hayuko radhi na kitendo chake kile na kauli yake ile. Unamkashifu. Maliki akamwambia basi maadamu umesema maneno hayo, itabidi tukupige mijaledi 80 ya qadhfu liannaki ramaitiha bizina, kwa sababu umemtuhumu huyu kwa uzinifu. Umesema tu, una ushahidi we, ulimuona kwa jicho lako akifanya? Ndio sheria ya Kiislamu, umemuona. Sasa kama huna ushahidi tukupige mijaledi 80. Leteni mijaledi. Kapigwa mijaledi pale, ule mjaledi wa 80 ulipopigwa mwilini tu mkono ukaruka ukaondoka katika mwili wa maiti.
Mahala shahid, kwa nini nimezungumza hii? Kwa sababu kwamba alokufa ile rai ilotoka pale, tumkate mwili wake tumuokoe alokuwa yuko hai, kwa sababu alikuwa hai ni bora kuliko alikuwa amekufa. Sasa wewe mwanamke, inakuwa kuwaje unasema alokufa ni bora kuliko alikuwa hai? Ukawa unamuogopa mumeo, hutaki kutoka nyumbani kwake kwa sababu heshima yake unamwekea na kisha kufa. Lakini alipokuwa hai unamtizama, kisha lala, unanyatia, unafunga mlango, mwingine unamwekea mto, akipapasa hivi anagusa mito miwili, anajua mke wangu bado yupo, anakumbatia. Kumbe wewe hupo, umesharuka ukuta, umekwenda sehemu unazozitaka wewe mwenyewe. Sasa wewe eti akifa huyu utakaa miezi 4 na siku 10 hutoki nyumbani. Hapa nasema kwa sababu hali hizi zipo. Mwanamke haitikii hata salamu, hasemi na yoyote, nini kizuka. Lakini alipokuwa hai mume alikuwa akikaa barazani, manywele timtimu, apitaye salamu alaikum, alaikum salam, kwa sauti nyororo. Leo amekufa mumeo, salamu alaikum, kimya. Nini haitikii salamu? Si ni kizuka huyo? Ala, huzuka huu anamfanyia nani? Si yule mumewe yule. Sasa je, alipokuwa hai heshima hii alikuwa akiiweka au heshima inakuja baada ya kufa? Tena na maguo yale maalum kabisa. Mwanamke mumewe akifa anashona nguo maalum hasa, anavaa jilbab ala hasbi shariati lislamia. Utamkuta mwanamke amevaa hijab vizuri kama inavyohitajika, lakini katika eda ikimalizika tu miezi minne na siku hakuna tena nguo zile. Sasa tunaelekea wapi? Mar'atu saliha, Mtume anasema idha nazarta ilaiha sarratka, ukimtizama unafurahi, unapendeza. Bila shaka, bila shaka mimi na wewe tuna wake nyumbani, na bila shaka tukiwatizama tunafurahi. Kama ni kinyume na hivyo kwamba tukitizama ndo kama nimeona shetani, bado hakujapatikana ile saada. Na mazingira ya kuyafanya haya yapo. Mwanamke anapaswa kuyafanya mazingira haya na mwanamume anapaswa kuyafanya mazingira haya, kwamba mmoja akimtizama mwenzake anafurahi, anafarijika, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika Ibadur Rahman, miongoni mwa dua zao, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Wale wanasema dua tatu, naomba rabbana hab lana, yani a'tina, Mola wetu tupe sisi. Rabbana hab lana, tupe sisi, min azwajina, na zaujun ni kalimatun mushtarakun au mushtarakatun baina alithnain. Ukisema zauji na maana mke na mume, ni kilima hicho hicho kimoja. Ndio unasema an Aisha zauji Rasulillah. Katika hadithi unaweza kusoma hicho kilima, imesimuliwa na Aisha zauji wa Mtume, yasemi zaujati. Ile zaujati ni kilima kimewekwa na ulama ulfaraid litamyiz baina alithnain, kutofautisha kati ya mume na mke katika mirathi. Ndio kuna zaujun wa zaujatun, ili ionekane hii ni nasibi ya zaujo na hii ni nasibi ya zauja. Lakini katika sheria, katika lugha, ufasaha, kilma zaujun ni mume na mke, wote wanatumika katika kilima kimoja hicho. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii dua anasema Mwenyezi Mungu, wanaume wanaomba na wanawake wanaomba, anasema rabbana hab lana min azwajina, ya Rabbi tupe katika wake zetu au waume zetu, qurrata ayunin, kitulizo cha macho, kwamba ukimtizama mkeo unatulia, unafurahika, unafarijika, na ukimtizama mumeo kama we ni mwanamke unatulia, unafarijika, unafurahika. Sasa mazingira hayo hapo, ukivaa nguo zako smart nyumbani kwa ajili ya mkeo, umefurahisha, umetuliza, umefarijisha. Lakini je, tunafanya?
Na mke ukifanya hivyo, ukivaa nguo nzuri kwa ajili ya mumeo nyumbani, umefurahisha, umefarijisha, umeburudisha. Lakini wallahi thumma wallahi, hayo yote kwa upande wote wa mume na mke wanafanya watu katika sehemu ambazo wala hazihitaji kufurahisha na kuburudisha na kufarijisha. Wake zetu wana madhahabu magramu kwa magramu au makilo kwa makilo. Zile dhahabu zimehifadhiwa tu katika viboksi maalum. Niambie, zinavaliwa wakati gani zile? Au madhahabu ya mkeo anayavaa wakati gani? Wakati akilala? Abadan. Wakati anapokuwa nyumbani? Abadan. Wakati anapokwenda harusini amealikwa, au kuna mahari anaenda kushuhudia, au kuna hafla ya aina yoyote, bali hata mpamatangani, watu wamekufa, wamepata msiba, yeye anachomeka madhahabu yake, dole moja na madhahabu matano, madhahabu mengine mpaka miguuni, anakwenda katika sehemu kama zile kuonyesha kwamba na mimi ninazo eti hizo dhahabu. Akirudi harusini, billahi alaika, kama ni uongo nasingizia, havui madhahabu yote akayachomeka mahala alipotoka, asharudi tena taabani, oh, yoto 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 yoto, oh, Bukhari Bukhari. Kisha navua dress ile nzuri. Kwa sababu kwanza kikuomba pesa atakwambia naomba pesa ya nguo ya harusi, na wewe unatoa haraka haraka, hii hapa. Dayuthi wewe kakwambia naomba pesa ya nguo ya harusi, hii nguo manake sio yako wewe, mshenzi mshenzi, hii ni nguo ya harusi. Sasa we kazi yako kutoa pesa tu, watakao kwenda kuiona ni wale waliokuwa kule harusini, na unatoa hii hapa nguo yangu mimi, mshenzi mshenzi, wakaione kule harusini. Basi anavaa na kweli anakwenda kule, anaonekana na wenzake na wasiokuwepo, fulani kapendeza, fulani kadha. We mshenzi mshenzi, umekaa nyumbani unasubiri, na akija joto anaivua pale pale, kisha anatafuta vitambara, anatoa mashado yake yote yale katika macho, manake kuna marangi mpaka yanatiwa mpaka huku, wengine mpaka huku, wanafuta zote zile, na ile madhahabu anatoa. Na wengine wanamsaidia wewe kwenye vidole, toa huko basi, unavua, kisha yanawekwa yale, yanasubiri harusi nyingine ya fulani mwana wa fulani. Mke, basi na kesho kutwa kuna harusi, hala utatoa nguo nyingine, pesa nitatoa, nasubiri mpaka ikifika, unatoa pesa nyingine na dhahabu unanunua wewe. Lakini hata siku moja hafanyi yale, kwa sababu anafanya kwa ajili ya mumewe pale nyumbani. Kuna wanawake wanakwenda kuroga na kuroga, wanawaroga waume zao kwa waganga, ima nipende mimi peke yangu, asipende mwanamke yoyote mwingine. Mganga anamwambia lete nguo yake, lete kanzu yake, lete viatu vyake, bali mwingine anamwambia lete chupi yake. Unaona mwanamke katoka kaeka kwa pani chupi, anakwenda huko ananyatia, anakwenda chupi yako wewe, anaipeleka kwa mganga, mganga anaichukua, anamwambia basi imebaki kucha zake. Hiyo nakuambia mume wangu leo Ijumaa, kesho njoo kukate kucha. Kumbe ana promise na mganga kupeleka kucha zako. Unauliza, mimi kutokea nikatwe kucha na mke wangu sijui mwaka wa 10 na ngapi leo hatari. Lakini unaona unapendwa, maana anakugusa gusa humo, mikucha mikubwa hiyo. Basi unaona haya haya, mke wangu kata kucha, peleka kwa mganga. Mganga anasema sasa bado kidogo masharubu yake, kata masharubu peleka, mpaka vikitimia vile vitu. Nini unataka? Nataka asione mwanamke yoyote mwingine ila mimi. Basi anakwenda. Subhanallah, siku moja amenihadithia bwana mmoja, anasema iko bibi mmoja alikwenda kwa mganga. Mganga akamwambia kama unataka haja fulani fulani itabidi ulete yai. Mwanamke akaleta yai. Kuleta yai akamwambia, unajua hili yai la nini? Itabidi hili yai liingizwe kupitia tupu yako ya mbele Liingizwe huko ndani. Na mwanamke anakubali. Mwanamke akitaka wewe umpende, basi ana mambo makubwa. Hii basi tu kwa sababu wewe umpende yeye. Hii ni sihrun batil, uchawi mbaya. Kuna na sihrun halal, nitaitaja baadaye, uchawi wa halal. Mganga kumbe ana njama, ameshamuona yule mwanamke mrembo nini, anataka kumfanyia visa. Sasa akamwambia, sasa itabidi tu unaye we mtu wa kukuingiza ili yai, sababu anamtajia kwamba yeye very innocent, mimi sina haja ya kufanya. Sasa yupo mtu wa kukuingiza ile yai. Sasa nani? Akamwambia mumewe, na anataka kumroga yeye kwamba nimeleta ili yai niingize humu ndani. Haiwezekani, itaonekana ule uchawi tena alikuwa anataka kulifanya lishajulikana. Au akamtafute mtu from nowhere, amwambie tu kijana anapita barabara, njoo nitie yai. Haiwezekani. Bila shaka mganga anataka kuifanya yeye shughuli ile. Sasa maadamu wewe ndio uliosema hii ndo dawa, basi nitie wewe. Mganga akachukua yai, sasa anataka kulitia kule sehemu. La haula wala quwwata illa billah. Na yai lile litaingia vipi? Basi akafanya juhudi zake mpaka mwisho, akamwingilia yule mwanamke, akamzini. Baada ya kumzini mwanamke yule akarudi. Sasa imejulikana vipi? Imetokea kwamba yule mumewe kumbe alimwambia siku yoyote ukizini wewe itakuwa ndo talaka yako. Sasa hili likamtia wasiwasi, mimi ndo nishachika, ndo nishazini, ndo itakuwaje, ndo kadha. Mwisho Mungu akitaka kulifedhesha jambo linatokea kwa njia yake. Ikatambulikana kwamba huyu mwanamke kafanya hivyo kwa sababu anataka kuroga eti mumewe tu ampende, anakwenda kufanya vitu kama hivi. Na visa kama hivi vimezidi hasa kwa watu wanaoitwa waganga na mafundi hawa. Mmoja alimfanyia binti mdogo kule Kenya, katika anasoma darasa la 8, anataka kwenda kufanya mtihani, kenda kwa mganga pia, mpaka kupasi mtihani wanafunzi mnakwenda kwa waganga. Akamwambia, wewe ukitaka kufaulu hii dawa akupake mtu ndani ya kaburi ambalo hajazikwa mtu. Sasa unaye mtu akukupaka hii dawa, atanipaka wapi? Hata hasemi kipaji cha uso au hasemi mahala gani kwenye mikono, asema huku katika sehemu zako za siri. Basi itabidi unipake wewe, maana sina mtu mie. Twende katika kaburi. Wameingia ndani ya kaburi ile. Sasa utapaka dawa vipi? Akamwingilia. Hada kuwachukulia wewe, hutaki kujua hawa watu kiasi gani Mungu amewadhalilisha. Wewe unatafuta utajiri, unatafuta mapenzi, kwani ingekuwa wanao utajiri wanaweza kumpa mtu, si angejifanyia yeye mwenyewe akawa tajiri kuliko watu wote? Mbona anasubiri hizo shilingi 500 wewe unazozileta? Ukifika kwenye nyumba yake ni kibanda tu. Kama yeye anawapa watu utajiri, si angejenga yeye jumba kubwa? Kama yeye anaweza kufanya watu wakapendwa, si angefanya yeye akapendwa zaidi, watu wakamletea mamilioni, akajenga nyumba nzuri, akawa na gari zuri, akawa na maisha mazuri. We hushangai kwamba unakwenda kwa mtu maisha yake duni kuliko yote, ukawa wewe unataka mazuri kwake yeye. Basi ukiona unaambiwa lete nguo, unaona lete kucha zako, lete nini, kuna hatari. Bali uchawi halali ni uchawi wa manukato kwa mwanamke, wa mavazi mazuri kwa mwanamke mbele ya mumewe, wa pambo zuri kwa mwanamke mbele ya mumewe, wa maneno mazuri kwa mwanamke mbele ya mumewe. Huu ndio uchawi halali ambao unamroga kila mmoja, akiwa wewe au yule au huyu au mimi, kwa sababu yule uchawi ambao umeruhusiwa kufanyika katika dini. Kilma ni kilma kizuri, nazara ni nazara tu hubbi, maangalizi mazuri. Katika kila hatua ya pale maishani mwenu kuna uchawi aina ile, sihr. Ndo katika wasema inna min albayani la sihr, katika balagha na bayani kuna sihir. Sihiri hata maneno ni sihir, uchawi kwa kuwa unampendeza, unabadilisha hali kutoka katika hali mpaka kwenda katika hali nyingine. Sasa ukijua wewe mwanamme kwamba nyumbani kwangu yuko mwanamke anajipamba vizuri kwa ajili yangu, si kila mara wewe utatamani uwepo tu katika ile nyumba.
Uko kazini, lakini unasikia mkeo anakupigia simu, anakuulizia unaendeleaje na kazi zako, mpenzi wangu. Unakisikia kilima kama hichi kinachopata nafasi yake kubwa katika moyo, kinakaa kinakuwa hakuna usumbufu wowote. Nimeshakuandalia chakula unachokipenda nyumbani, ukija utakula mpaka utajikata vidole. Anakutania kama hivyo. Unaonaje kwamba wewe uko katika hali ya njaa pale, na sasa hivi utatoka kazini, honi ikilia tu, wallahi hupiti katika kichochoro chochote. Steji yako ya kwanza itakuwa nyumbani kwako, kwa sababu unajua hunaka mar'atun hasna'u tantaziruni, kuna mwanamke mzuri ananisubiri mimi. Na ukigonga mlango tu, akifungua mlango atakupokea with a huge smile, na smile, tabasamu njema, karibu mume wangu, pole kwa kazi. Huku anakukanda kanda kidogo katika sehemu zilizochoka. Humu hizi ni sehemu zilizokuwa zinachoka sana, hasa pale unapokaa ukitumika hivi na hivi. Sasa ukipata mtu akukukanda kanda kidogo, unakuwa unafarijika. Mkeo anaifanya kazi hiyo, baadaye anakuambia tena pale amekupokea, amevaa vizuri, macho yake yana wanja, na wanja ni miongoni mwa pambo zuri ambalo Bwana Mtume swalla salam alikuwa akipenda, au mkono wake una hinna, na hinna ni pambo zuri ambalo Mtume swalla salam siku moja aliona mkono wa mwanamke akauliza, ayadu rajulin hadhihi am yadu mraa, huu ni mkono wa mume, mkono wa mke? Kwa nini Mtume aliuliza vile? Kwa sababu mkono wa mwanamme unatakikana kuwa tofauti na mkono wa mwanamke. Mkono wa mwanamke ni mkono soft unaokuwa una mapambo, huku umetiwa hina kidogo, huku umetiwa cream laini. Sio mkono wa mwanamke akikukamata hivi anakuchuna, au mkono wake kama wa kwangu. Huu mkono wake mwanamke unawezekana tofauti, lakini sio mumewe aone tofauti ile kwamba wewe na yeye mkitoa mikono yenu nyote inaonekana iko sawa sawa. Wake yeye unatakikana kuwa tofauti. Manake Mtume aliuchukia mkono ule kwa sababu ulikuwa hauna hina kwa ajili ya mumewe. Kisha anakupokea, anakuwekea maji, unakula, na amevaa nguo unayoipenda. Kuna wanaume wanapenda wake zao wavae nguo refu, wengine wavae nguo fupi. Maadamu ni mkeo yuko ndani ya nyumba, hakuna mtu yote mwingine anaona. Unaona wewe vitu kama vile anavaa nguo unazozipenda wewe zilizokuwa zimeruhusika katika sheria, rangi unazozipenda. Unapenda rangi kijani, unapenda rangi buluu, unapenda rangi nyeupe, unapenda rangi, kila rangi unayoipenda, kwa sababu kila mtu ana rangi yake anayoipenda. Basi anavaa rangi unayoipenda wewe. Basi wewe unakuwa kila unakotoka roho yako yote iko nyumbani kule, kwa sababu kuna maratun hasna, kuna mwanamke bora. Lakini sio kwamba wewe ukiwa nje unatamani hata jua lisichwe, kwa sababu kule kuna balaa. Ikishafika jioni tu, leo sijui nitaanzia vipi kuingia nyumbani. Anapanga mahesabu mwanamume ya kuingia nyumbani kwake, kwa sababu anasema ala ruusi nisa jannatun wa nar, juu ya vichwa vya wanawake kuna moto na kuna pepo. Pepo ni hiyo ninayoizungumza kwamba ukifika unapokewa, umeandaliwa, umekandwa kidogo, umefarijika, kuna tabasamu nzuri, kuna maneno mazuri. Hiyo ndo pepo ya dunia. Moto ni ile ukifika unaulizwa, haya we maluuni, umeenda kulaanika wapi? Taimu hiyo yote hujafika tu hapa nyumbani. Mke wangu, unaanza explanation, unaweza hata kumchukua mtu. Kuna watu wengine ninawaona wanasema, bwana, itabidi uniagie kwa mke wangu. Basi zungumza naye, mwambie kadha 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 kadha, mwambie tuko naye sisi. Basi nadanganya bwana, ale akija mwache aingie, mfungulie mlango, kwa sababu tuko naye sisi, huu hakuna wasiwasi. Ala basi salama yake. Kwa nini? Kwa sababu anaogopa. Siposema huko mapema, kwanza akifungua mlango sifunguliwi, kalale huko huko. Tena nakwambia mara nyingine, mie nishakuacha wewe, mimi mwanamke mimi siachwi na wanaume, mimi nishakuacha wewe na talaka nishaiandika, bado saini tu, njoo utie saini maluni wewe. Kaandika kweli talaka.
Mimi fulana binti fulani nimemwacha mume wangu fulani bin fulani talaka tatu, si mume wangu kuanzia leo. Uliona wapi we wanawake aina hiyo kama sio moto wa duniani? Kuna sahibi yangu mmoja alinihadithia, anasema siku moja bwana mmoja aliota ni siku ya Kiyama imefika, ndani ya usingizi akaota kwamba Mwenyezi Mungu anawaingiza peponi waliostahiki na kuwaingiza motoni waliostahiki. Sasa ikawa kila mmoja anakuja anapimwa mizani yake ya amali. Akija mtu una mizani amali gani? 95% ingia peponi. Kila mtu 60% dhambi zimekuwa kidogo, ingia peponi. Sasa anasema akaja bwana mmoja, yeye ana 45%. Mwenyezi Mungu akamwambia ingia motoni. Kaja mwingine baada ya yule, yeye ana 30% ya amali yake njema. Mwenyezi Mungu akamwambia ingia peponi. Yule bwana akasema sikubali, itakuwaje? Kwa nini? Anasema mimi nina 45 umenipeleka motoni, huyu ana 30 ndogo, unamwambia ende peponi, mimi niende motoni, itakuwaje? Na wewe Mwenyezi Mungu sio dhalim. Ndoto lakini kaiota. Mwenyezi Mungu akamwambia yule, kwa sababu duniani alikuwa na wake wawili, kwa hiyo moto wake kishaupata duniani kabla ya akhira, yule nishamchoma. Kwa hiyo wewe ulikuwa na wake wawili, mmoja tu, moto wako nakusubiri huko. Kwa maana alikuwa na wake wawili, ana nini? Moto namuwakia, akienda huku moto, akirudi huku moto, akienda kule moto. Wanasema bora ardhi ipasuke niingie, hakuna kheri. Mara anapagawa. Usione watu wengine ni wenda wazimu, wamekwenda wazimu kwa sababu ya wanawake. Usione watu wengine wameharibikiwa, akili haifanyi tena kazi, wanawake ni wasumbufu, vituko vikubwa navyo. Hata Mwenyezi Mungu akasema innahu min kaidikunna inna kaidakunna azim, hakika vitimbi vyenu ni vikubwa, vitimbi vyenu ni vikubwa wanawake. Vitimbi gani hivyo? Siku moja mwanamke alizini, mumewe akapata habari, kamshtaki kwa kadhi, kamwambia mke wangu kazini, lakini anakataa, anasema hajazini. Kadhi akasema mmeshalileta hapa ili jambo, itabidi tukuapisheni hapa, wewe mara tano na wewe mara tano. Sema mimi wallahi thumma wallahi thumma wallahi, mara tano sijazini, ikiwa nimezini laana ya Mungu inishukie. Na wewe sema ikiwa mimi muongo namsingizia, laana ya Mungu inishukie. Hiyo ndio hukumu ya pekee baada kama mtu anakataa. Laana, wanalaaniana. Sasa yule mwanamke kesho anapelekwa kwa kadhi na zinaa kafanya kweli. Sasa niende wapi mimi nitafute ushauri? Katafute ushauri kwa mwanamke. Kaenda kwa mamake, akamwambia mama, kesho naenda kuazirika, naenda kulaaniwa mbele ya kadhi, hichi kitendo nimefanya kweli, lakini nimekataa. Sasa nataka advice yako, nasaha zako. Akamwambia mwanangu, hicho kitu kidogo tu, kesho mkipita we na mumeo, kama mnakwenda kwa kadhi, pita hapa nyumbani kidogo, mwambie naenda kumsalimia mama mara moja. Siku ya pili anakwenda kwa kadhi, njiani akamwambia subiri kwanza nimuone mama hapa alafu twende. Mimi nakwambia sijazini, we bado tu unanipeleka. Kenda kwa mamake, akamwambia ukifika kwa kadhi mwambie, lakini njoo sogea mwanangu. Katoa ziwa mama, akamnyonyesha mtoto wake. Anamnyonyesha, ni jitu zima limeshaolewa, anamnyonyesha, anamnyonyesha, anamwambia basi ukienda kwa kadhi ukiapa sema wallahi billahi tallahi, kuanzia kuacha ziwa la mamangu sijawahi kuzini. Kisha baada kaenda kwa kadhi na confidence, kafika pale ni shujaa. Haya, tuape sasa, wallahi wallahi wallahi, nimemuona mke wangu anazini. Mwanamke anasema wallahi thumma wallahi thumma, kuanzia kuachishwa ziwa na mamangu mimi sijawahi kuzini. Kadhi akasema basi amekwisha, huyu mwanamke unamtuhumu bure, kumbe kuanzia kuzaliwa mpaka leo hajazini. Kadhi anafikiria kuanzia kuzaliwa, kumbe yule mwanamke asema zile dakika 5 alizopita pale njiani na hajazini kweli, katoka pale mpaka pale, very innocent. Sasa angekuja kwako wewe baba, ungempa ushauri gani? Wewe baba ungesemaje?
Ungempiga mikwaju kwanza, unafanya vitu, lakini mama kampeleka peleka, wanaweza kukuua, wanaweza kukupeleka mahala pabaya kaburini kabla wakati haujafika. Be very careful, take care. Mwenyezi Mungu atusalim salama. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا أمور الدنيا والآخرة واقض جميع حاجاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. جزاكم الله خير.